Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Namkumbusha huu kijana mambo yaliyotokea huko nyuma wakati Banu al-Abbas walipokuwa wametawala na kuingia wakafanya ya kufanya. Ikanukuliwa anna Safaha Usafa qatala fi yawmin wahid nahwa 80 min Bani Umayya, siku moja aliua zaidi ya 81 katika Bani Umayya. Wada al-furusha ala jutathihim, akaeka furush ala jutathihim, kwa ile mizoga yao akaeka kama tandiko. Wajalasa alaiha, akakalia. Wadaa bil mataimi wal masharib, akaitisha vinywaji na vyakula akala. Lakini salaf wakati huo walibakia vile vile, hawakufanya maandamano, hawakufanya migomo, hawakutukana. Na hii yaonesha mambo mawili. La raiba, Sheikh Abdul Salam Barjas asema hapana shaka anna zamana alladhi naishu fihi al'an, zama ambazo tunaishi hivi sasa, ijtama fihi al-amran, imekusanyikana mambo mawili. Ghalabatul jahl bihadha al-amr, ujinga umeshinda kwa jambo hili, jambo la kusikiza viongozi na kuwatii viongozi, watu wengi hawajui. Wafushul afkari munharifa fihi, au kuenea fikra zilizopinda, fikra zilizopondoka katika jambo hili. Falwajibu ahli alilmi wa talabatihi aliltizam bilmithaq, ni jambo la lazima kwa wenye ilmu na wanafunzi kulazimiana mithaq, kuwabainishia watu haki, wala haifai kuwaficha watu. Ndio Imam Ahmad rahimahullah alipomjilia mtu akamwambia, idha sakakta anta wa sakaktu ana fakaifa yarifu aljahil baina as-sahihi was-saqim, ukinyamaza wewe na nikinyamaza mimi, vipi atajua mtu mjinga baina hii ni sahihi na hii sio kwa sahihi? Sasa ni lazima tutazungumza kuweka wazi kuwa kijana huyu Muhammad Bacho ana fikra za kikhawarij, si katika ahli sunna wala katika salafiyin. Radhi man radhi wa sakhita man sakhit. Falyattaqillah, wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Haula almurjifun, hawa ambao wenye kueneza fitna, kama mfano wa kijana kama huyu. Waliyantahu, na wakomeke, an saddi nnas an sabilillah, kuwazuilia watu kutokamana njia ya Allah, kuwasikiza viongozi, yeye anavunja msingi kama huyo. Khidmatan liahzabihim, hali ya kuitumikia kundi lake na uwanachama wake, au tarwijan limadhahibihim alfasida, au kwa kueneza kwa madhehebu yake yaliyokuwa mabovu. Bimithli hadhihi shubah alwahiya au ittiba li ahwaihim bighairi hudan min Allah. Na hivi ndivyo walivyo, wanaeneza utata. Sasa ikiwa kiongozi hali yako ni hii, wewe mwenyewe ni mgonjwa, utaharibu watu. Sheikh Salam yaqul wa ala man arada li nafsihi an-najata, na yule ambaye anayekusudia kwa nafsi yake kuokoka, wal falah, na kufaulu, an yata'ammal, azingatie, fi nususi shar'i alwarida, katika dalili za kisheria zilizokuja, fi hadha albab, katika mlango huu, kuwasikiza viongozi katika mambo mema. Falyamal biha wayudhina laha, afanyie kazi, azingatie na asikize kwa makini. Wala yaj'al lilhawa alayhi sultana, asijalie matamanio ya nafsi yawe ndo anamtawala yeye. Fa innal abda la yablughu haqiqata al-iman, hakika mja hatafikia uhakika wa iman, hatta yakuna, mpaka iwe hawahu taban lima jaa bihi sharu almutahhar, mpaka iwe matamanio yake yamekwenda sambamba na ile ilivyokuja sheria ya Kiislamu. Wa aktharu fasadi nas, na wingi wa kufisidika kwa watu, fi hadha albabi, katika mlango huu, inama huwa min jarai ittibai alhawa wa taqdimi alaqli ala naqli. Watu wengi wamepotea kwa kuwa na ujasiri wa kufata hawa na kutanguliza akili zao, wakaacha dalili. Sa msingi katika misingi ya Ahlu Sunna ni kuwasikiza viongozi na kuwatii. Anazungumza na kusema kuwa utawala wa kimabavu. Amesahau huyu kuwa mtu akiingia kimabavu na akikishika, basi huyu ni kiongozi. Ni jambo la kusikitisha kwa mtu kujiita ahli sunnah wal jamaa alafu akawa anaupinga jambo kama msingi kama huu. Tumwambie, tumuelezea Sheikh Abdul Salam katika kaida ya pili akasema, man ghalaba fatawalla alhukma wastadabba lahu fahuwa imamun yajibu bai'atuhu wa ta'atuhu wa tahrumu munaza'atuhu wa ma'siyatuhu. Yule ambaye atakayeingia kimabavu akashika uongozi akashika hukumu na mambo yote ikawa chini yake, huyu ni kiongozi na ni lazima mumbai na ni lazima mumtii, na ni haramu kuzozana naye na kumwasi. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah fi al-aqidati allati rawaha anhu Abdus bin Malik al-Attar. Abdus asema, apokea kwa Imam Ahmad, waman ghalaba alayhi, yani alwula, na yule ambaye atakawashinda kwa wao katika viongozi, bisaif, kwa kutumia panga, hatta sara khalifatan, mpaka akawa ni kiongozi, ni khalifa, wasumia amira almu'minin, akaitwa ni amir almu'minin, fala yahillu li ahadin, si halali kwa mtu yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, anyabita, alale usiku ule, wala yarahu imama, asimuone kuwa huyu ni imamu, barran kana au fajira, sawa awe mwema au awe muovu. Hata mtu akiingia kimabavu ni kiongozi yule. Lakini kijana huyu Muhammad Bacho msingi huu ameukosa, anaeneza itikadi ya kikhawarij kwa kuwachanganya watu. Vile vile wakad haka al-ijma' aidan Sheikh al-Islam الشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله فقال: الأئمة مجمعون من كل مذهب, maimamu wameafikiana kuwa na ijma' katika kila madhhab, ala anna man taghallaba ala baladin au buldani lahu hukmu al-imam fi jamii al-ashya, yoyote atakayeshinda katika mji mmoja au zaidi ya mmoja ana hukumu ya uongozi katika mambo yote.
Sasa hata kama kiongozi akiingia kimabavu, huyu ni kiongozi. Lakini sasa wewe unaeneza itikadi za kikhawarij kwa watu, na hili ni jambo la hatari. Vile vile katika nukta hii, waqala Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman Alu Sheikh rahimahullah, asema wa ahlul ilmi, na wanachuoni, muttafiquna, wameafikiana, ala ta'ati man taghallaba alaihim fil ma'ruf, kumsikiza na kumtii yule ambaye atakayeingia kimabavu katika mambo mema. Yarauna nufudha ahkamihi, wanaona kutekeleza hukumu zake, wasihata imamatihi, na kuwa imamu wake ni wasawa kuwa ni kiongozi. La yakhtalif fi dhalika ithnan, hawatofautiani katika hilo watu wawili. Wayarauna alman'a min alkhuruji alayhim bisayf, na wanaona vile vile kuwa wanakataza na kuzuilia kutoka chini ya toa yake kwa kutumia panga. Wa tafriqi al-umma, na kutenganisha umma. Wa in kana al-a'immatu fasaqa, hata kama viongozi watakuwa ni waovu. Ma lam yarau kufran bawaha, maadamu hawajaona ukafiri ulio wazi. Huu ni kiongozi wa Kiislamu. Je, kiongozi asiyekuwa Muislamu mimbabi aula? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi muda mrefu Makka. Masahaba alikuwa akidhalilishwa, masahaba alikuwa akiteswa, lakini haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukana viongozi. Haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya maandamano na migomo. Sasa mtu kama huyu unasimama juu ya mimbar na kuzungumza manhaji kikhawarij, manhaji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaikashifu, manhaji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haitaki, alafu unajiita ahlus sunna. Shattana baina thara wa thuriya, iko mbali baina mtanga na nyota. Haiwezekani ahli sunna azungumze mambo kama haya. Hii ni kuonesha wazi kuwa ni katika mtu wa bid'a, ni katika makhawarij. Jambo la kusikiza viongozi ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia nalo na akatuamrisha. Anna Allah Ta'ala amarana bi ta'ati al-wulah wa qarana ta'atahu wa ta'ata rasulihi bi ta'atihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwasikiza viongozi, akaambatanisha kutii kwake na kutii kwa mitume wake. Fadalla dhalika ala rafi'i shanihim, ikaonesha hii kuwa hali yao iko juu, wa adhim qadrihim, na cheo chao kiko juu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye kutawalia katika mambo yenu. Wa hadhihi ta'atu liulati amri al-mafruḍa ala al-ibad, na hii kutii kwa viongozi ni jambo la faradhi kwa waja, muqayyadatun bima idha lam ya'muru bima'siyati llah, imeletwa kaidi ikawekwa sharti wasiamrishe katika mambo ya kuasiwa Allah. Fa in amaru bima'siyati llah fala yuta'una fi hadhihi al-ma'siya, wakiamrisha katika kuasiwa Allah hawatatiiwa kwa maasiya kama hii, li'annahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu hakuna taa ya kumtii kiumbe wakati utapomwasi Allah. Sasa akiamrisha jambo la maasiya pale hatatiiwa, lakini kiongozi, haitapelekea kumtukana, haitapelekea kumkashifu, kwa sababu man akrama sultan akramahu Allah wa man ahanahu ahanahu Allah.
Yule ambaye atakayemtukuza kiongozi Allah atamtukuza, na yule ambaye atakayemtweza kiongozi Allah atamtweza.